Kwanza wakati mnaweka kalamu zenu sawa, pokeeni salamu kutoka kule Tunisia. Mheshimiwa Mawaziri pamoja na Mheshimiwa Balozi na wanahabari, nimepokea maswali ambayo yanahusiana na kodi, lakini pia na mengine yanayohusiana na sekta zingine kama kilimo. Kwa sababu ni masuala ya kiuchumi, nitajibu pamoja na wenzangu wataongezea. Aliuliza moja kwamba mbali na parachichi kuna bidhaa gani zingine ambazo China itaagiza toka Tanzania. Kwenye makubaliano na mikataba tuliyosaini, bidhaa zingine ilikuwa ni bidhaa za mazao ya majini, ambako bidhaa moja ambayo ni maarufu ni mabondo. Na kwa ukubwa wa China na soko la China, maana yake pia uzalishaji kwetu kwa upande wa samaki, tutakuwa tumepata soko ambalo litasaidia bidhaa hizo kupata soko, na itasaidia sana kwa wananchi wetu kubadili maisha yao. Na nikiunganisha hapo hapo na swali lililokuwa la kwanza kwamba je, sasa tumejiandaa vipi kuweza kuhakikisha kwamba tumepata soko ndio, je, hizo bidhaa tutawatosheleza hao ambao wanahitaji hizo bidhaa? Swali ni ndio. Utakumbuka Mheshimiwa Rais katika bajeti iliyopita, Rais wetu alitenga bajeti mahususi katika sekta hizi kwa ajili ya kuongeza uzalishaji. Kwenye uvuvi peke yake bajeti mahususi iliyoongezwa ni bilioni 60. Hiyo ilikuwa nyongeza ya bajeti zingine ambazo zinashughulika na masuala mengine ya kiutawala, masuala mengine ya kuendeleza sekta, masuala mengine ya utafiti. Hii bilioni 60 yenyewe ililenga kwenda kwenye vitu ambavyo vinaonekana. Ununuzi wa boti, boti ni kitu kinaonekana, na boti hizo zinapelekwa kwa wavuvi, vikundi vya uvuvi, na moja kwa moja boti za aina hiyo zitaenda kuongeza uzalishaji tofauti na ilivyokuwepo. Mtakumbuka wavuvi wetu walikuwa wanavua kwa njia zile walizokuwa wanavua wazazi wetu zamani, wanatumia zana za zamani. Sasa hivi hizo zitakazonunuliwa zitakuwa za kisasa ambazo pia uzalishaji wake utaongezeka, na vikundi hivyo vitapewa zaidi ya boti 230, 240 zitanunuliwa. Na mradi huo wa kuongeza zana za uzalishaji pamoja na uzalishaji wa kisasa ni programu ya miaka 3 ya kushughulika na sekta za uzalishaji. Kwa maana hiyo, kama zimenunuliwa 200 na kwa mwaka huu wa fedha, mwaka wa fedha zitanunuliwa 200 na ama 300, mwaka unaofuatia zitanunuliwa tena. Na kwa sababu ni revolving, hiyo si fedha ambayo itarudi kwenye mfuko mkuu wa serikalini, maana yake litakuwa zoezi endelevu hilo ili tuweze kuweza kupata boti nyingi zaidi. Na hii nimetaja kwa upande wa Tanzania bara. Kwa upande wa Zanzibar, kuanzia wakati wa fedha zile za Uviko 19 walinunua boti za kutosha kama sehemu ya kufufua uchumi. Kuona huko uzalishaji kwa kuongeza idadi ya boti hizo, uzalishaji wa mazao ya samaki tayari umeongezeka, pamoja na hatua zingine ambazo hii nimetaja kama mfano, lakini kuna hatua zingine kwenye sekta hiyo hiyo ya uvuvi ambazo zinaendelea, ambazo zitatuhakikishia upatikanaji wa samaki wa kutosha na mazao mengine ya uvuvi. Lakini sambamba na hilo, kwa upande wa parachichi, na huko kuna hatua kubwa ambazo zinachukuliwa, ikianzia na mbegu bora za kisasa ambazo zitatuhakikishia mazao yale yakifika yatakuwa katika viwango vinavyotakiwa. Kwa sababu ukizalisha mazao mengi lakini yakawa sio kwenye viwango vinavyotakiwa, na vyenyewe huwezi ukakidhi matakwa ya soko. Sasa Wizara ya Kilimo pamoja na Wizara ya Viwanda, Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara wanafanyia kazi hayo sambamba kwa pamoja. Zipatikane mbegu za mazao yanayotakiwa, mbegu bora za mazao yanayotakiwa. Lakini pia Mheshimiwa Rais alituelekeza kwenye bajeti iliyopita Tukachukua hatua za kuondoa baadhi ya hatua za kikodi kwenye mazao yote hayo ya parachichi pamoja na ya samaki, kuanzia kwenye uzalishaji, kwenye uhifadhi na kwenye usafirishaji, zikiwepo zile habari za cold rooms. Samaki wanahitaji habari ya cold rooms, maparachichi yanahitaji habari ya cold rooms. Hizo ni hatua ambazo zitatuhakikishia kwamba hichi tulichokipata kitafanyika kazi. Lakini lingine ambalo na lenyewe ni cross cutting, ndege yetu kwenda China. Kwa hiyo kwenye haya mazao ambayo yote yanahitaji kusafirishwa kwa uharaka, upatikanaji wa ndege za mizigo pamoja na ndege za abiria ni jambo lingine ambalo litasementi hicho ambacho tumekisema. Kwa hiyo maandalizi ya serikali kuhusu kutumia fursa hii ambayo Mheshimiwa Rais ameipa Tanzania yameanzia na maandalizi ya serikali kuchukua hatua kwenye uzalishaji, kwenye sera pamoja na masuala hayo mengine yanayohusiana. Jambo lingine ilikuwa je, mazingira ya kikodi ambayo yataweza kuwasaidia Watanzania kunufaika na masuala haya. Tuna mambo mengi tunayafanya kwenye upande huu, mengine ni ya kiutawala, mengine ni ya kisera. Kwenye upande wa kiutawala tunarahisisha kwa kuimarisha masuala ya kimfumo. Tunaimarisha masuala ya kimfumo kwenye uagizaji wa bidhaa ili kupunguza usumbufu katika masuala ya ukadiriaji. Tumekuwa na usumbufu mwingi sana kwenye masuala ya kukadiria kwa macho, kwamba mtu akiagiza bidhaa yake inapofika tunaanza mjadala mpya kuhusu bei aliyonunulia, kwa sababu yeye kanunua dola 15,000, inavyoenda kwenye ukadiriaji inawekwa dola 20,000 ama 30. Lakini tunavyoimarisha mifumo kutakuwepo na transparency ya bei kuanzia ilikonunuliwa, ilivyolipiwa, ili kuweza kuhakikisha kwamba tunapunguza huo usumbufu ambao unajitokeza kwenye masuala ya kiukadiriaji. Tukishapunguza usumbufu huo, maana yake Watanzania wataweza kunufaika na masuala ya kiutawala na ya kisera katika uagizaji wa bidhaa. Lakini lingine, tumeshaanza majadiliano na wenzetu wa China kuhusu mkataba wa kutokutoza kodi mara mbili. Tuna vipengele bado tunakubaliana nao. Tukishamaliza hiyo tutasaini mikataba hiyo, na tukishasaini mikataba hiyo, lile jambo ambalo ndugu yangu umeliuliza, hatua za kikodi tutakuwa tumezichukua, ambalo litasaidia sasa kuondoa tatizo hilo na Watanzania wataweza kunufaika. Kwa jinsi tunavyoenenda na nguvu kazi yetu na uwekezaji tunaoweka katika sekta hizi za uzalishaji, ni dhahiri kwamba mbali ya bidhaa hizi zitatokea na zingine ambazo zitatakiwa na wenzetu kule China. Rai yangu kama ambavyo swali lilivyosema, serikali ina wajibu sehemu moja, lakini na sisi Watanzania kwa ujumla tutimize wajibu wetu katika masuala haya ya uzalishaji. Iliwahi kutokea katika moja ya zao siku kadhaa zilizopita, tukishapata fursa kama hiyo, wanatokea baadhi yetu wanaanza kufanya taratibu zile ambazo uzalishaji unaacha kuzingatia viwango. Ukifanya hivyo, ukafanya taratibu za kutokuzingatia viwango, utaharibu soko. Kwa hiyo rai yangu, tutumie vizuri fursa hii ambayo imepatikana kwa kuhakikisha kwamba standard hizo zinazingatiwa na tunaendelea kupeleka juu hizo standard ili kuweza kutangaza na bidhaa za mazao mengine ambayo yatasaidia katika kuwapatia Watanzania soko. China ni mmoja ya mfano mzuri wa matumizi mazuri ya sekta binafsi. Sekta binafsi, wingi wao ule, maana yake kuilisha China na kuajiri wa China mle kwenye nchi yao ni mfano mzuri kwamba hata sisi hapa tunaweza pamoja na population yetu kukua kwa kasi, tunaweza tukawalisha Watanzania na tukawaajiri Watanzania kwa kutumia uimara wa sekta yetu binafsi.